Mungu amenitendea makuu kupitia kwa Nabii Muliri. Nabii akanigundua wakati nimekaa kipengele cha pale. Akaniambia, mzee njoo. Nikamfuata. Akasema, wewe pingili zako mbili za kiuno zimesagika, hazipo.
Pingili zako mbili za mgongo zimeharibika. Eh?
It's true.
It's true. It's true. Na haya maneno hujamwambia mtu yeyote.
Sijamwambia mtu yeyote.
Sasa mimi ninakuletea taarifa kutoka ikulu ya mbinguni kwamba taarifa za pingili zako mbili za mgongo zimeharibika na Yesu anataka kuponya saa hii. Nani atasema amina mahali hapa? Hey, somebody say hallelujah.
Nikamwambia ni ukweli, nina tatizo hilo. Basi nikaona miujiza inanianzianzia. Nabii ndiye akasema huyu namfanyia operation. Nilisikia baridi ilianzia kuanzia kiunoni ikapanda mpaka kichwani, baridi kali sana, na mwili wote ukaingia baridi, mifupa yote ikasikia baridi. Kumbe ndio wakati huo yeye huko anahangaika na yuko theater.
Hello, somebody say hallelujah. Bwana tuweze mzee, usiogope. Vigelegele kwa Yesu, mzee anamchezea Yesu.
Nimeteseka zaidi ya miaka 20. Kila hospitali nimekwenda. Ya mwisho ilikuwa Regent.
He has been suffering for 20 years. He went to many hospitals without success. Lakini hapa Mungu tunayemtumikia amemponya mzee huyu. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Hayo makofi sio ya Yesu, pigia Bwana makofi. Naona mikono yako iko chini, inua mikono, pigia Bwana makofi ya juu. Shangilia Bwana kwa makofi. Wamama vigelegele, wanaume filimbi. Yesu ni mponya.